Na mtazamaji, tukianza taarifa hizi ni taarifa kwamba naibu kamishna wa Cheptais eneo bunge la Mlima Elgon kaunti ya Bungoma Philip Sigei ametoa wito kwa bodi za vyama vya ushirika eneo hilo kushirikiana na idara za usalama ili kutoa ulinzi hasa kwa zao la kahawa ili kuzuia visa vya wizi ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa kwa muda mrefu. Akihutubu kwenye mkutano wa AGM katika chama cha ushirika cha Chesiro, Sigei amesema kwamba ipo haja kwa wadau wa kahawa kuhakikisha kwamba idara ya usalama inahusishwa kutoka taifa jirani la Uganda na kupelekea mkulima kupoteza fedha zake. Aidha, afisa wa vyama vya ushirika eneo bunge la Mlima Elgon Eric Kibeta amesema kwamba amewatahadharisha wanakamati wa bodi hiyo ya vyama vya ushirika kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wao iwapo watahusishwa kwenye visa vya ufisadi.
Wakati kuna kahawa mmetengeneza ambaye iko tayari kuenda soko, wakati huo muapproach ofisi ya komanda ili aweze kuwapa kupatia nyinyi askari ya kulinda nini. Lakini ukikuja kuandika askari maamini, ukiandika kahawa hapo kwa nini, alafu na kweli tunaandika, alafu na haja ndio mzee analala huko anang'orota usiku. Part of the resolution mupitishe kama mpatie management ya ruhusa wawe wakiengage wakati wa kahawa imekuwa sawa sawa ready, wawe wakiengage security wachunge mpaka siku ile hiyo kahawa itapelekwa nini soko.
Wakati kahawa imetosha kupelekwa ndio inaibiwa. Hiyo ndio kazi yangu ya kuchunga ile kahawa yenu isifanye nini? Mimi naomba chama na wale wengine wenye hii factory, mkitaka usaidizi kahawa yenu ichungwe, mimi niko hapa kuchunga. Sawa sawa? Mimi niko na askari. Wewe weka kahawa ya milioni karibu 20 hapa, alafu unaweka security tu pale kwa mlango na rungu, si ni kweli?
Kwamba iwapo vile wakulima wamezungumza kwamba there are issues within the board ambao wakulima wanaona, that one I'm going to act immediately, kwamba hatuwezi kubali kwamba kuna watu wanakanyaga huku na huku halafu kazi ya chama inaharibika. That's not acceptable. Na wakati tumekaa hivi, we don't dispute private way. The law allows as long as you meet the requirements zote, but the law is very clear. The law is very clear kwamba you cannot pulp members coffee. Na nataka nirudie hiyo tena. As a private planter, you can purely pulp your own coffee, but the law does not allow to you to pulp members' coffee.
Kwa majina yangu naitwa John Waribe, mimi ni MD wa ama Managing Director wa Odini Agroscience. Odini Agroscience ni kampuni ya humu nchini, is a local company. Tunafanya manufacturing ya dawa na bolea. Ya kwanza ni kusema mimi pia ni mkulima wa kahawa, nalimia pande ya Nyeri, niko na eka 10 ya kahawa. So zile dawa zenye tunatengeneza dawa zenye pia mimi natumia na ni dawa zenye zina protect our soils and our environment because they are largely organic. Tuko na product tano. Moja ni liquid copper, hiyo ingine ni dawa ya mdudu yenye inatoka kutoka kwa pyrethrum. Ingine ni zinc yenye wakulima wanafaa watumie mara mbili kwa mwaka. Hiyo ingine ni Silmax yenye ni ya kuivisha kahawa vizuri na pia kuweka uzito. Alafu pia tuko na fertilizer yenye saizi tunataka kuanza registration, lakini already nimefanya trial na nimelima nayo mahindi yangu. Pia tunakuja kuzipeana ndio kila mtu afurahie matunda yenye wengine wanafurahia. Chesiro tuko na Chesilo, tuko na Chebwek, tuko na Kapkota, tuko na Kimama, hizo zote na Mayekwe, hizo zote ni society zenye zimeshuhudia matokeo ya dawa zetu.